So leo bana, nimeona niwaambie kitu kimoja kuhusu masuala ya bima na insurances. Ni kitu ambacho nakionaga kila siku and I'm asking myself, kwa nini hawa wataalamu au wahusika wasikiongee? Vijana wengi tuko mjini hapa, au watu wazima au anyone, tuko mjini, alafu vijana wao wanaokuwa mjini wanapambana na magari yao milioni 40, 30, 20, 100. Sasa kuna perception imejitengeneza, kila mtu anahisi bima anayoikata anaikata bima kwa sababu hawezi kutembea na gari ambalo halina bima. Hakuna mtu anayejua hizi bima zikoje. So katika kustudy mimi katika kudig around nikakutana na mtaalamu wa masuala ya insurances, nikamuuliza how is it actually working, bima zikoaje? Akanambia bima ambazo zinatumika sana Tanzania ni mbili. Kuna comprehensive insurance, alafu kuna third party insurance ambayo kwa lugha nyingine tunaita bima ndogo. Comprehensive bima kubwa, alafu hii third party ni bima ndogo. Tofauti hizi bima iko hivi, jamani, jifunze na wewe, chukua hichi kitu. Bima ndogo hii ambayo ni third party insurance, sikia inavyosema, third party insurance means inamuhusu yule mtu wa pili, not you. Ile kubwa comprehensive ndio inakuhusu wewe na mtu wa pili. So akaniambia third party insurance, mimi sasa hivi nikiwa na third party insurance nikimgonga mtu mwingine, hii bima ya third party ambayo ni bima ndogo haitanisaidia mimi chochote, itamsaidia yule mtu wa pili. Na ikiwa ni mfano na comprehensive, ndo inaweza kucompress yale matatizo yote na kuyahudumia, right? Sasa watu wengi wanakuta amenunua magari ya bei ghali, anajua nikikata bima ndogo pia nina bima. So honestly speaking, ukiwa na bima ndogo wewe huna bima, umekata bima kwa sababu ya mtu wa pili. I need clarification kwa mtu yote masuala ya bima, masuala ya insurances na kadhalika. Please clarify my sentence, clarify. Mimi napenda kusoma, kujifunza vitu vividly, vitu ambavyo vinaishi. Kwa hiyo nimejifunza kwa masuala ya bima, ukiwa na bima ya third party ni kama hauna bima. Je, ni kweli au sio kweli? Please verify alafu uniambie. Niambie kwenye comment au please tutengeneze video au anyhow, lakini please clarify it for the sake ya Watanzania wengi ambao hawajui au wanajua au haya mambo waliyachukulia kawaida. Please, sikute mtu ana gari lake la milioni 100 huko amekata third party, anajua likipata shida atapata msaada. Please verify for the sake of the community, okay? Mimi niko hapa tu kukusanua. I'm your coach, I'm your success coach. Nitakupa mbinu, tricks, ideas. Usiwe kichakani, maana hii inaitwaga Street University, au sio? By the way, niko mitaani huko nakula msele na askari ya hapa. Guys, niambie kwenye comment, tusaidie watu wengi zaidi.